Unafikiri hat-trick aliyoipata Dube Alex Ngereza inakwenda kutengeneza confidence yake kuelekea michezo mingine inayofuata, lakini kurejesha confidence yake ya kufunga mara kwa mara?
Yeah, of course hat-trick ile itaenda kuongeza confidence kwa Dube, lakini pia itatengeneza pia imani kwa mwalimu kuendelea kumwamini zaidi na kuendelea kumpa nafasi ya kucheza, kitu ambacho kinaweza kusaidia kumpa yeye nafasi ya kuonesha uwezo wake zaidi ya vile ambavyo tumeona kwenye mchezo wa jana. Amefunga hat-trick ndio, lakini sio kwamba hata mchezo unaokuja atafunga tena hat-trick, lakini anahitaji kupata dakika za kucheza. Inawezekana pia ikapita hata michezo mitano sita bila pia asifunge pia bao, ni kitu ambacho kinawezekana, lakini tayari inatengeneza imani kwa mwalimu, lakini pia inarudisha hali ya kujiamini kwa mchezaji, na hiyo inaweza kumfanya sasa kuondokana na yale mawazo ya hapa na pale. Unajua, ukiwa unafanya kazi yako na ufanyi vizuri, kila mtu anakusema ufanyi vizuri, ufanyi vizuri, automatically confidence inashuka na hata uwezo wako pia unapungua, kwa sababu haufikirii sana namna ya kuboresha, ila unaumizwa na yale maneno ya watu. Ndio kitu ambacho alikuwa anakipitia Prince Dube. Lakini baada ya kufunga mechi ya kwanza dhidi ya Mazembe tayari kapungua. Mechi ya jana kapiga hat-trick mabao 4 kwenye michezo mitatu, tayari ile inamrudisha kwenye hali ya kujiamini sasa kwamba ana uwezo wa kufunga zaidi ya vile ambavyo atazidi kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo ile inaweza ikawa ndo turning point ya Prince Dube kwa msimu huu. Michezo 11, mabao 3 ya ligi kuu, sio takwimu nzuri, lakini walau zimempa sehemu ya kuanzia. Baada ya michezo 10 kupita bila kufunga, tayari jana akafunga magoli 3. Kwa hiyo tayari hiyo inamrudisha kwenye hali, inamweka kwenye hali nzuri zaidi ambayo inaweza kumsaidia kwenda kufunga magoli mengi zaidi kwenye michezo mingine inayofuata. Na kwa bahati nzuri sasa hata ukikaa kwenye chati ya wafungaji bora, mtu mwenye magoli mengi ni magoli 7, Elvis Rupia.
Yeah.
Anakuja Selemani Mwalimu ambaye naye sasa hivi ana zaidi ya mwezi hajawahi kufunga.
Mabao 5, Awana
Tena
Ana mabao,
mabao 5.
6.
Selemani Mwalimu ana mabao 6.
Lakini ana muda mrefu hajafunga, unajua kama miezi miwili nadhani.
Yeah. Tangu alipopata call up ile ya national team.
Kasoro na kwenye Chadi.
Kuna michezo kadhaa kakosekana.
Kwa hakuwahi kufunga tena mpaka leo. Kwa ni muda mrefu hajafunga. Ateba magoli 5. Sio? Ahoua mabao 5.
5.
Kwa hiyo chini wanafuata ni matano matano, mwingine ni 3 ambayo anayo Prince Dube.
Yeah.
Na 4 hapo I think ni Max Nzengeli. Kwenye klabu yao na Pacome na mabao 3.
Yes. Kwa sababu hata interval ya kuachana kwa magoli sio kubwa, hiyo pia inaweza kumpa morali ya kuamini kwamba ana uwezo pia kwenda kubeba
William Edgar pia na mabao 5 pamoja na Peter Lwasa wa Kagera Sugar naye pia na mabao 5.
Lwasa Kagera ambaye aanzagi sana huyu kijana.
Lakini pia Mabad Maulid Mabad na mabao 4.
Mabad Maulid. Yes.
Kuna kundi kubwa kwenye mabao 5, 4, 3, kuna kundi kubwa hapo.
Kwa hiyo hiyo distance kwa ndogo inaweza kumrudisha kwenye yale matumaini ya kubeba kiatu.
Sawa. Bwana, sasa jana nilikuwa naona wakati substitution inafanywa ya kumuondoa kikosini Pacome Zouzoua, watu walianza kupiga kelele na kulalamika, na wengi wakiwa wananyoosha kidole, kwa nini si Stephane Aziz Ki? Haonekani kuwafurahisha watu, lakini mwalimu anaridhika na kile anachokitoa uwanjani. Ni kipi Gwamaka ambacho pengine sisi hatukioni lakini mwalimu anakiona?
Kwanza watu waelewe kitu kimoja. Unajua kwenye ile base ya midfield watu wa juu. Pacome ni mchezaji ambaye anakimbia sana uwanjani kuliko wachezaji wote wale. Yaani Duke Abuya, Aziz Ki, Pacome. Pacome anakimbia, Yanga ina mpira, Yanga haina mpira. Na ndo mchezaji pekee wa Young Africans ambaye anaweza kubadilika kutokana na eneo ambalo yupo. Kama yuko amepokea mpira eneo la pembeni, utamsahau kama ni midfield. Anacheza kama winga. Ana vitu vyote vile, atajaribu kupiga French na nini, vitu vyote vya winga kutengeneza nafasi. Alafu pia timu ikiwa na kaba, speed yake anarudi nao kuja kuongeza nguvu kwenye midfield. Unamuona kabisa huyu ni mchezaji mwenye asili ya katikati. Na akipokea mpira katikati pia hata upigaji wake wa pasi wa mbele, unamuona huyu mchezaji anakuonyesha kwamba huyu ni kiungo. Kwa hiyo kwa namna ambavyo pressure Yanga jinsi ilivyo, wametoka kucheza mechi pia na TP Mazembe, kacheza dakika zote 90. Kwa mechi kama ile ambayo unaiona kabisa una mazingira mazuri ya kuweza kushinda mchezo, haina haja tena kuwa na Pacome Zouzoua. Lakini pia kiufundi Yanga tena walikuwa wanahitaji kwanza kupiga cross kwa sababu tayari Mashujaa yale mapungufu yao kwenye eneo la kiungo aliyaboresha baada ya kufanya mabadiliko. Alivyoingia kina Stambuli na kina Baraka Mtwipopa, kukaa kuna ugumu wa kushuti kutokea eneo la mbele, na ndio maana mashuti mengi ambayo alikuwa anapigwa na Young Africans ya mbele alikuwa anazuiliwa ama mchezaji haoni chance ya kumuona mlinda mlango. Sasa walikuwa wanamuongeza mtu kama Farid Mussa kwa sababu hatokimbia. Akipata mpira wake atajaribu kutengeneza nafasi ama atapiga cross. Kwa hiyo kuna nafasi mbili kwamba Yanga kwa anataka kupiga cross direct ambazo Pacome Zouzoua ni mara chache sasa utamwona anapiga cross mpaka aone kweli kuna issue yuko pale, lakini halazimishi. Lakini pia kumpumzisha mchezaji. Unajua hatujui sasa hivi Yanga anafanya mazoezi aina gani kwa sababu amepata kocha mpya wa fitness. Kwa hiyo unaweza kushangaa kuna mazoezi ambayo yanapitiliza ya mchezaji ambao anafanya. Kwa hiyo akiendelea kutumika zaidi kwenye mchezo kila kukicha inatengeneza mazingira ya mchezaji kuendelea kupata fatiki hapo mbeleni. Kwa kumpa chance ya kupumzika, lakini pia kuwapa game time kwa watu kama kina Farid Mussa ni jambo ambalo pia linahitajika kwa sababu Farid Mussa anapata vipi match fitness kama hatopata nafasi ya kucheza kwenye mchezo. Kwa hiyo ni sawa, lakini
Na wachezaji na tumeona jana wachezaji wengi ambao kidogo walikuwa wanalalamikiwa, naona pia wamepata nafasi.
kuna nafasi za ulazima kama Sure Boy kwa sababu mtu amepata injury ameingia, lakini nashangaa yani sijui Duke Abuya kuna kitu gani ambacho anakitoa zaidi ambacho mimi kinafanya kweli Sure Boy ama Mkude ashindwe kucheza katika ile eneo.
Sawa.
TV3. TV3. Game on.